Yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona.
Wewe Tracy, hebu niambie kama kuna mtu akubaka, kama kuna mtu akushika, akakushika shika mwili wako na kufanya kitu kibaya, niambie, niambie nikamuonyeshe kazi mimi. Au kufanya vitu vya kijinga namna hii. Sasa mbona niangalie hivyo au mimi ndo nimeabananga?
Kwa nini umenishauri vile?
Kukushauri? Yaani kukushauri kitu gani?
Dikosta, umekosea kunishauri amani wakati wa vita, nami nikasikiza ushauri wako, mwisho ni mambo ya maumivu.
Tracy, yani sijui unaongelea nini? Yaani sielewi una maana gani? Yaani niko njia panda. Hebu niambie umepata kitu gani?
Nimeenda kwa yule mwanaume, nimemfumania tena na rafiki yangu. Kwa nini ulinishauri nimpe nafasi mara ya pili?
Kumbe ulienda. I say, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe mno mno yani. Yaani sikujua kama namtetea mtu mpuzi kiasi kile. Yaani sikujua. Hivi yule jamaa anaonekana kazoea vya kunyonga, vya kuchinja hawezi. Ah, sasa yani watu wengine sijui. Ila pole. Pole, nasikia. What else? Wewe. Huyu vipi? Ah, huyu jamaa anafanya vitu gani huyu? Huyu jamaa anaonekana kama vile yani kazoea kupiga samaki wengi anawakanga kwa majina tofauti tofauti. Mwisho wa siku anaishia kuwaunguza mikia. Sasa ona kitu alichokifanya. Sasa mimi na what else? Ah. Wewe.
Kazi yako nini sasa? Umenifanyia kosa kubwa sana wewe.
Unajua sasa, mbona mimi sielewi kosa langu nini hapo bosi?
Haya, hebu nipe ripoti kuhusu Tracy anaendeleaje?
Tracy anaendelea vizuri, ajambo na hana shida yote.
Una uhakika ulimfuatilia vizuri kila sehemu anapokwenda?
Ndiyo bosi, namfuatilia kila kona anayokwenda, yaani nahakikisha simwachii hata point, namfuatilia vizuri kabisa bosi wangu.
Hebu acha kunidanganya wewe. Unajua kwamba Tracy alikuwepo hapa?
Tracy alikuja hapa,
Haya, niambie ulimfuatilia vipi vizuri?
nilimfuatilia, lakini
Kaa kimya wewe. Nilikwambia umfuatilie Tracy vizuri kila sehemu anayokwenda, lakini hujafanya kazi yoyote, sijui ulikuwa unafanya nini. Tracy alikuwepo hapa.
Tracy alikuja hapa.
Hebu acha kelele na kanifumania. Hamna kazi yote unafanya kitu chochote. Kazi yako ni kula hela zangu tu na kuninyenga nyenga. Hamna kazi unayofanya yoyote.
Sina cha kusema kwa kweli bosi, naomba unisamehe.
Msamaha wako usaidii chochote, mpumbavu wewe. Msamaha wako ndio utamrudisha stress. Nimeharibu kila kitu, nimekwisha mimi. Nimekwisha, sielewi. Sielewi, nimekwisha, nimekwisha kugisi. Sasa sikiza. Kuanzia leo muda huu nakwambia. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Toka nje.
Lakini bosi,
Bosi nini? Toka nje.
Unisikii? Nitakudunda humu ndani humu. Toka nje! Pumbavu wewe. Ukija hapa tu unanipigia pigia porojo nyingi ili ule hela zangu, mjinga mmoja. Toka!
Bosi.
Ah, toka basi nini? Pumbavu wewe.
Lakini bosi.
Toka, toka! Mwizi mkubwa wewe. Kazi yako tu kula hela zangu na kuna mtu wa maana, kumbe huna kitu chochote. Mpumbavu mmoja wewe. Ah.
Toka nje wewe.
Kwa zahma sasa.
Imekuwa zahma eh? Nilikwambia mimi ni kama Israeli mtoa roho za watu. Ukiniletea ushenzi na nyakua nyaku na itupa pembeni. Nimekupata sasa. Nipe pesa yangu niondoke, la sivyo ning'oe mchuma nitimke nao.
Usifanye hivyo. Eh? Mambo yanazungumzika tu.
We koma tena ukome kama ulivyokoma. Nani mrembo wako? Mimi naweza nikawa mrembo wako wewe? Sikiliza baba, mimi hapa sipigi kelele na hapa sifanyi bla bla, nataka changu nisepe.
Usifanye hivyo. Hapa ndo kwanza mimi ndo kwanza nimeamsha. Ndo kwanza naanza kazi mama. Hapa pesa sina. Mimi nitakulipa pesa yako jioni.
Nisikilize wewe mjinga, unataka pesa yangu toa. Hebu bwana, unanipa pesa yangu nipe.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Unajua unanidhalilisha. Huu mtaa mzima mimi ni brand hapa. Kwa hiyo unanishushia brandi, unanishushia brandi.
Wewe blandi, blandi wa nini? Blandi wa mapenzi au blandi wa tapeli? Wewe ni tapeli wa mapenzi, ni tapeli, jambazi mkubwa, mjinga wewe. Nipatie changu ili sikujazie nzi.
Yaani najuta, najuta sijui kwa nini. Kwa nini nimenunua gazeti la jioni hapa?
Unajuta, utaendelea kujuta na bado utajuta mpaka utamalizika. Nipatie changu. Kwanza una kitu mfukoni.
Basi aishi mama, usifanye hivyo. Usifanye hivyo, unanidhalilisha hapa.
Tulia.
Unanidhalilisha hapa.
Hii kidogo inaweza kanifuta machozi. Hata roho yangu kidogo burudani. Naenda nayo.
Hapa.
Utakapopata pesa njoo chukue kitu chako.
Hapana, lakini hiyo ni ofisi.
Oho.
Hiyo ni ofisi mama.
Ukileta utapata ofisi yako. Bye.
Ah. Wewe Nyanzige. Hiyo ni ofisi hiyo. Ah. Hey. Najuta kutembea na mishangazi kama hii yani. Ah. Ah.
Unajua bado nashindwa kuamini, kumbe nilionekana mjinga muda mrefu bila mimi kujua. Kwa nini Glory anifanyia haya mimi?
Nyinyi nyote ni marafiki zangu, tena mmekuwa zaidi ya ndugu kwangu, lakini kitendo ambacho amekifanya Glory binafsi tu mimi kimenihuzunisha sana, na kwa hili kiukweli sina budi tu kuchagua upande mmoja.
Hapo sijui nani kati yao nibebeshwe mzigo wa usaliti.
Hao wote ni punda, bebesha mizigo wote wawili bila kuangalia nani ni nani. Haiwezekani wakafanya jambo la kishetani namna hii, alafu sisi tukaendelea tu kuwachekea.
Kwa sasa moyo wangu umekuwa mgumu sana, sitaki tena kuwa dhaifu. Itabidi niwe mbinafsi ili nijiangalie mimi mwenyewe.
Aswa hicho ndo nilichokuwa nakitegemea kutoka kwako. Maisha hayahitaji ulegevu ulegevu, unatakiwa usimame upambane bila kuangalia nani yuko mbele yako.
Latifa, wewe ni mtu ambaye unajua vitu vyangu vingi sana, naomba usije nibadilikia.
Usijali, wewe umekuwa zaidi ya ndugu kwangu, na siko tayari kuona ukipitia wakati wote mgumu.
Alafu mimi nikaendelea tu kufurahia. Lakini tu nikukumbushe, kuwa makini sana na Glory. Yule ni kama kupe, hakati tamaa hata kidogo.
Nalijua hilo, hawezi kata tamaa. Yule ni kama fisi, hasa akiwa na huzuni.
Tuachane na hayo. Vipi sasa kuhusu mpango wako? Haujaumisi mjengo wako?
Very soon kila kitu kitakaa sawa.
Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Ona wengine wana enjoy, mapenzi moto hayapoi, au kisa mlala hoi, ndo sina zamana. Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona.
Vipi? Oya, vipi hapa skani?
Vipi wanangu?
Wewe tulia.
Oa vipi wanangu?
Vipi hapa skani? Vipi hapa skani wewe? Vipi? Hapa skani vipi?
Mbona maskani kwetu hapa vipi?
Mbona kama hivyo wanangu vipi?
Mbona kama hivyo vipi wewe?
Hapa skani kwa hapa skani kwetu vipi?
Unaona baridi nini?
Oya.
Oa sio kama hivyo basi.
Sio kama hivyo vipi hapa maskani kwetu.
Vipi hapa skani kwetu inakuwaje?
Unasemaje?
Oa wanangu vipi? Mbona kama hivyo?
Hapa skani kwetu unasemaje?
Oa usinipige bro, usinipige
Unasemaje?
Tulia,
bro.
Unasemaje?
ona unabisha.
Hapa skani kwetu.
Unabisha.
Vipi hapa skani? Unaonekana mwanariadha mzuri sana.
Oa mbona hivyo wanangu? Hamna mimi kwa sikibii babu.
Unaonekana mwanariadha mzuri sana au sio?
Oa vipi kwani?
Kimbia tuone.
Oa sio hivyo wanangu vipi?
Sema unaonekana mwanariadha mzuri.
Sio hivyo wanangu, mbona mnanipiga? Mbona hivyo kama hivyo mnani?
Oya.
Oa mnaniletea unyonge wanangu.
Oya.
Oa unyonge mnaniletea wanangu.
Oya, tulia, tulia.
Oa mimi mwenyewe msela ujue mnaniletea unyonge wanangu.
Tulia, tulia. Oya, tulia, tulia.
Oa unyonge mnaniletea wanangu.
Kaa chini wewe.
Oya,
Oh, tulia hapo
Mbona kama
tulia.
kwanza.
hivyo?
Ingia taasisi.
Ah, sijani tena wanangu.
Subiri tukuonyeshe.
Sasa si vipi brother?
Ujui, subiri tukuchezeshe.
Oya mbona kama hivyo mnaniletea unyonge wanangu?
Subiri tukuchezeshe. Subiri tukuchezeshe.
Oya unyonge huo.
Cheki na wewe. Atucheki na wewe chizi, umesikia?
Sio hivyo wanangu. Mbona mnaniletea unyonge wanangu?
Hii sura ushakuiona sehemu? Oya wewe.
Oya huo unyonge mnaleta wanangu.
Hata kuletea nani dharau.
Oya sio kama hivyo sasa wanangu. Taasisi gani sio wanangu?
Atuletea dharau. Hujui au?
Oya simu yangu nipeni hata
Hujui? Tulia.
Angalia.
sema fresh tu. Tutakutana. Yes, mnajikuta wajanja. Baridi. Mimi mwenyewe msela kama nyie haina baridi.
Oya. Tambo vipi mjomba?
Baridi mimi nimeshinda hili hapa mwanangu.
Baridi leo fresh, leo fresh unyama mwana.
Wewe baridi hapa. Kila mtu kiofisa tunaishi kibosi.
Kila mtu na dude lake. Sema mjinga huyu password mwanangu.
Ah, password zinatolewa hiyo na wewe tunaenda kuflash pale kwa nani pale kwa Juma.
Una password. Oya, leo nyama mwanangu.
Dua.
Mbavu kajilengesha hapa kwenye toto letu.
Kajichanganya mitaa ya masela tena. Sasa unafikiri nini?
Wewe mitambo mwanangu sio poa, macho saba sijui.
Hebu tuone.
Mliona hilo hapo.
Ah.
Oya, subiri kwanza mjomba. Sema ndio hivyo uwezi.
Sema na mimi nimeshinda hili hapa.
Oya mwanangu. Hili tambo mwanangu sio poa. Umesikia bwana?
Wewe Tracy wewe. Hivi tabia gani umeanza kunilalia mimi?
Wewe mjuza umewaza lini bwana? Toka huko.
Oh. Kumbe mwanamke wako anaitwa Tracy, si ndio?
Ha? Mungu wangu. Wewe umewezaje kuingia humu ndani?
Humu ni kwetu. Cha ajabu kipi mimi kuingia humu ndani?
Wewe kichaa nini? Hebu toka humu ndani bwana.
Labda utoke uniache mimi. Ila mimi siwezi kutoka humu ndani.
Hivi wewe mwanamke nifanye nini unielewe eh? Maana nijitahidi kukuweka mbali na mimi ila unakuja tu. Hivi unataka nini kutoka kwangu wewe?
Nakutaka wewe kipenzi changu. Mpenzi wa moyo wangu. Na ndio maana nimekuja hapa nimekufuata wewe.
Sio bure. Wewe dishi lako limeyumba. Mimi na wewe Suzi tushamalizana huko nyuma, eh? Sasa nakuonya. Naendelea kukuonya. Ukiendelea na hizi tabia zako Suzi, utajuta.
Wewe mwenyewe nafikiri unapopiga hizo kelele zako ndio yani ndio unazidi kukupenda. Yaani mpaka nakupenda ni mpaka unajua ile yani nazidi kukupenda. Sitokuchukia, sitokuweka mbali na mimi, nitakuweka ndani ya moyo wangu na utazidi kukaa ndani ya moyo wangu. Nakupenda Dikosta.
Nakupiga wewe.
Nipige. Nipige. Unasubiri nini sasa? Nipige. Haya yote umeyasababisha wewe. Pale nilipokuwa nafanya makosa mara kwa mara na kunisamehe. Kwa nini ulikuwa unanisamehe sasa?
Wewe kichaa nini? Mimi hiyo nahusiana vipi na mimi hiyo?
Laiti ungeonyesha msimamo wako toka huko nyuma na imani ningebadilika. Tusingefikia hapa tulipofikia. Sasa hivi unanikataa kwa sababu hicho kidemu chako, si ndio?
Nyamaza! Funga hilo bakuli lako. Usimuingize mdada wako kwenye hili balaa lako. Suzi, wewe hata ningekupa kitu gani wewe mwanamke? Ningefanya kitu gani wewe? Usingenielewa. Wewe Suzi umezoea uhuni. Una lolote mambo ya zaidi ya uhuni tu.
Dikosta, mimi si muuni. Mimi nakupenda na sitoacha kukupenda. Nakupenda na sitoacha kukupenda. Nisikilize kwa umakini. Wewe upo kwenye moyo wangu. Upo ndani ya ufungu wa moyo wangu na siwezi kukaa mbali na wewe. Yaani siwezi kuumia wakati namuona mtu ninayempenda. Dikosta, siwezi kukaa mbali na wewe. Nakupenda na sitoacha kukupenda. Kalili hilo kwamba nakupenda na sitoacha kukupenda na siwezi kukaa mbali naye hata mara moja, na hakuna kitu chochote kitakachotenganisha mimi na wewe. Na hata akipita mdudu mtu hapa mbele, niko tayari kumalizana naye. Nitakula sahani moja na yeye. Nakupenda Dikosta na sitoacha kukupenda. Kalili hilo, naondoka. Ila jua nakupenda.
Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yametoda, kila siku ni viroja mapenzi.
Karibu.
Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Ona wengine wana enjoy, mapenzi moto hayapoi, au kisa mlala hoi, ndo sina zamana. Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Kuna wengine wana enjoy, mapenzi moto hayapoi, au kisa mlala hoi, ndo sina zamana kwenye haya mapenzi. Furaha yangu mie kulialia na moyo wangu